Bwana Yesu wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe wapendwa wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe mnaopenda kusikiliza maneno ya Mungu, ambao mko kwenye hii safari ya kujifunza neno la Mungu, kumkaribia Bwana Yesu, ili ukifika wakati wa Bwana, kila mtu anajua siku ya hukumu inakuja kwa kila mwanadamu, aidha unyakuo ufike au mtu yoyote akutwe na mauti. Tuombe mtu ukutwe na mauti kulingana na ratiba ya Bwana Yesu, sio ratiba ya wanadamu, sio ratiba ya uzembe wetu sisi wenyewe. Ni mimi Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry, ninanyenyekea mbele yenu kupata nafasi hii tena ya kushiriki maneno ya uzima. Haleluya. Leo ninakwenda kuzungumzia neno zuri tu muhimu kulingana na maswali. Tumeona maswali yakija kwa njia moja na nyingine kwetu kupitia kundi la mapokezi ambalo linki ipo chini ya video zetu zote. Hilo ni kundi la mapokezi, sio kundi kubwa. Tumeweka kundi la mapokezi kwa sababu huwa mara nyingine kuna watu wanaochafua makundi, wameamua kutumika hivyo na adui shetani, wanaingia makundi, wanatupa picha mbaya, picha chafu, alafu wanatoka, wanaondoka. Kwa hiyo tumetengeneza, ndio imesababisha tumetengeneza hilo kundi. Ukija, sio wote wanahitaji kuungwa kwenye kundi kubwa. Kundi kubwa ni la kushare maneno ya Mungu, kuuliza maswali. Mchunga Elder Sims huwa anashare maneno ya Mungu kila siku. Kuna watumishi wa Mungu humo wengine nao wanashare mafundisho yao, au mtu akipata kitu kulingana na miongozo ya kundi letu, kitu cha kujenga wengine, anaruhusiwa kushare. Hebu tuombe kabla sijaanza kuongea maneno mengi bila kumkabidhi Roho Mtakatifu kipindi hiki. Bwana Yesu, tunasema asante kwa neema zako, kwa huruma zako, kwa uwezo wako Baba, kwa upendo wako Mungu. Mimi huwa ninaona unakuwa umetupendelea kwa njia tofauti, kupata nafasi ya kushiriki maneno ya uzima, kupata nafasi ya kujifunza kutoka kwako, kupata nafasi ya kujifunza kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Baba, mimi si kitu kabisa. Neno lako vile linavyosema, bila wewe hatuwezi kufanya kitu. Baba, unajua Biblia bado kuna kiasi kikubwa natakiwa kujifunza, bado mafunuo natakiwa kupewa. Kila siku Bwana Yesu unapotupa uhai, kuwa katika walio wazima wanapumua, ni nafasi ya kutengeneza na wewe, nafasi ya kukaribia wewe zaidi, nafasi ya kukutumikia wewe zaidi, ni nafasi ya kuishi katika njia ambayo ni ya toba na utakaso, ili Mungu tukawe tayari saa ile unyakuo ukifika, ambao hakuna ajuaye siku wala saa isipokuwa Mungu Baba peke yake. Bwana Yesu, ninakabidhi vifaa vinavyotumika, haleluya, kwa ajili ya somo hili. Ninaomba vifaa vinavyotumika kusikiliza somo hili. Mimi mwenyewe ninajikabidhi, Mungu wa mbinguni, nitumie sawasawa na mapenzi yako. Ninaomba nikashuke kabisa, wewe ndio ukainuke Baba, wewe ndio ukasikike, wewe ndio ukafundishe kupitia tu viungo vyangu vile inavyokupendeza. Baba, nishike, nifundishe, nielekeze, ili nikatoe ujumbe huu ukaweze kumsaidia mlengwa. Ninaomba yote hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, nikiomba na kushukuru. Amina. Na tena amina. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wapendwa wetu, tunamshukuru Mungu kwa wale ambao wanakuja na maswali, wanakuja wanahitaji masomo. Sio watu wanaoingia kundi la mapokezi wanahitaji kuungwa kundi. Mwingine anasema mimi naomba unitumie somo la ubatizo kwa jina la Yesu. Mimi naomba unitumie kuhusu Roho Mtakatifu. Mimi naomba unitumie somo jinsi gani nitasoma neno la Mungu na wanangu, jinsi gani ya kuomba. Kwa vile tumeyakusanya na inakuwa wengine nasumbua, vile tumeyakusanya, channel imeshakuwa na masomo ya kutosha, ni ngumu kupata somo fulani. Kwa hiyo tunaweza tunamletea. Mwingine anakuja, mimi naomba somo kuhusu kujifunza Biblia. Tunampelekea ya kuanzia, tunamwambia ratiba ya kuanzia ni hii. Mungu anavyompa neema atasoma kwa wakati wake, hivyo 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 hivyo. Kila mtu ameitwa hapa duniani, mteule, mtu aliyeokoka, Mkristo yoyote yule ameitwa kutenda kazi. Ameitwa kutenda kazi, mpendwa.
Kama wewe ni Mkristo unajiita Mkristo, ujue wewe umeitwa kutenda kazi. Na huwa ninasema kila Mkristo, mtu hawezi kusema mimi sijui nimeitiwa kitu gani. Kuanzia basi na kuomba, kuanzia na kumshuhudia Yesu. Anza kuzungumzia yale Yesu aliyokutendea. Kinyume cha hapo, malaika anaandika, leo hakuomba. Leo alijiombea tu yeye mwenyewe na mambo yake, hakuombea mtu mwingine. Leo alisahau kuombea ndugu zake ambao hawajaokoka. Leo hakumshuhudia Yesu. Alipata nafasi ya kushuhudia akaona aibu. Ndio maana tunaishi katika hali ya toba na utakaso. Kwa sababu ukimpokea Yesu Kristo anakutengeneza. Ni wewe unavyokubali kutengenezwa. Mwingine anakubali zaidi kuliko mwingine. Ndicho maana hili somo nimelileta leo. Mpendwa wetu mmoja, wawili, watatu walikuja na swali linasema hivi: naomba unisaidie kujua karama zangu. Nikafunga breki. Hili swali ni la hatari sana. Unajua kwa nini la hatari? Mpendwa wangu, usije mtu mwanadamu anayepumua kama wewe, ana damu na nyama kama wewe, anategemea neema za Mungu kama wewe, akwambie mimi hapa nina uwezo wa kukwambia wewe karama yako ni fulani. Sawa, wapo ambao wana vipaji hivyo, sikatai. Kuna ambao wamepewa hizo karama, anakuangalia tu hivi, anakuambia wewe karama yako fulani. Kwa mfano, mimi binafsi, sijui kama hiyo ni karama. Hapana, hiyo sio karama, hiyo ni talanta. Amina. Huyo mtumishi wa Mungu mwaka kama 2012, kati ya 12, kati ya 12 na 13 hivi kama sikosei, katika ibada, katika kuabudu, kuomba na vitu kama hivyo, akasikiliza tu jinsi ambavyo ninaabudu. Mimi nilikuwa wakati huo kabisa ndio kwanza, yani kwanza sijui maandiko vizuri, sijui maombi, sijui kufunguliwa, sijui chochote. Ila nimeokoka muda kitambo. Nategemea ukiokoka mafundisho unayopewa na kuambiwa angalau unatakiwa upate mafundisho. Sikupata hiyo neema wakati huo. Alinisikiliza vile ninavyoabudu, akaniambia wewe una kipaji, sio kipaji, si ni kipaji, talanta. Una karama ya, una kipaji cha kuimba. Akatoa ushuhuda wake akasema yeye walizaliwa kama yatima, walizaliwa yatima. Yaani walizaliwa wakaishia kuwa yatima, yeye na ndugu zake. Katika mapito aliyopita, alikuwa katika maisha yake alijikuta na uchungu sana. Lakini Mungu alimponya kupitia kuimba, na wengi waliponywa kupitia yeye kutumika na kuimba. Yeye ndivyo alivyo. Kila mtu anaitwa na kuelekezwa na Roho Mtakatifu vile anatakiwa atumike. Kiukweli, baada ya hapo akanishauri, unatakiwa jaribu kujiunga na kwaya kanisani kwenu, itakusaidia. Kwa kweli mimi nikatii kulingana na mapito nilikuwa napita wakati ule. Ukipitia mapito utajitahidi kutii kila Roho wa Mungu anachomtumia mtu au anachokuambia wewe kusema. Kweli nikatii, nikajiunga na kwaya. Nilikuwa na aibu sana, nishatoa ushuhuda wangu huu zamani. Nikawa na aibu, saa ya kuimba muda wote nimefunga macho. Ila mazoezi naenda, afu saa ya kusifu na kuabudu na shiriki. Kiukweli, kupitia mimi kutii kule, nikaanza kupata nyimbo. Nyimbo. Kuna nyimbo fulani, ukigoogle jina Bhoke Sims, Bhoke Sims, B-H-O-K-E Sims. Tulijiandikishaga wakati huo, nilijiandikisha Elder Sims, mume wangu huyu, tulipokuwa ndio tumeoana, tukajiandikisha kwenye mtandao fulani kwa watu ambao wanatoa nyimbo. Kumbe ukijiandikisha kwenye mtandao wanakutengenezea YouTube channel, ambayo YouTube channel huwezi kuifuta, huwezi kuibadilisha, huwezi kufanya chochote. Inakaa tu hivyo. Kwa hiyo baadaye Roho wa Mungu mimi alivyonielekeza nijikite zaidi kwenye kufundisha.
Hiyo channel imebaki. Hizo ni nyimbo za zamani sana. Sasa kilichotokea na kuhakikishia mpaka leo hakuna wiki inapita. Zipo wiki chache zinapita, niseme hivyo kwa usahihi. Zipo wiki chache zinapita. Naamkaga na wimbo tu. Tuni ndogo ndogo fupi fupi hivi huwa nazirekodi, zingine natumia rafiki zangu, rafiki yangu mmoja wako wanakwaya, wanaimbaga kwaya yao hivyo. Lakini Mungu aliniita tofauti. Natumia hizo nyimbo, ninaabudu mimi mwenyewe, kwa sababu kwenye hizi talanta na hizi karama kuna mitego, mpendwa wangu. Kwa mimi binafsi kuimba kungekuwa ni mtego kwangu. Kwa sababu katika mimi kuimba nilijikuta kuna nyimbo zingine ile unaingia kama kwenye pressure fulani, inabidi nitoe wimbo, inabidi nitoe wimbo. Unakuta nyimbo nyingine unazitoa bila Roho Mtakatifu kiukweli, kimwili unalazimisha. Hiyo moja. Kingine katika kule kuimba, waangalie waimbaji wengi wana hatari. Waimbaji wengi wasiponyenyekea kuongozwa na Roho Mtakatifu wana hatari kubwa sana ya kuikosa mbingu. Nitakwambia kwa nini. Inawezekana mwimbaji amepewa talanta hiyo na uwezo wa Roho Mtakatifu, nyimbo zinakuja kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, lakini vile anavyoimba mbele za watu, ni wangapi nikuulize, wanaweka mwelekeo, wamejinyenyekeza, kunyenyekea chini ya Roho Mtakatifu kiasi kwamba ni Yesu Kristo tu ndio ainuliwe na sio wao? Ni wangapi? Wewe mwenyewe Roho Mtakatifu atakushuhudia. Ni wangapi wanaimba wakimuinua Yesu Kristo peke yake, wakiabudu, sio kuchangamsha watu? Tizama mavaaji, tizama mapambo, tizama michezaji wanavyocheza. Mungu saidia wanavyopata hizo nyimbo na wanavyozitumia na wanavyozishiriki. Na cha hatari zaidi, wengine imekuwa ndio kipato cha kuishi. Wazungu wanasema making merchandise of God's house and God's word and the gospel. Kufanya biashara kupitia neno la Mungu, kufanya biashara kwenye nyumba ya Mungu, na kufanya biashara kupitia karama na talanta alizopewa mtu. Tunazungumzia kwenye swali tuliloulizwa. Huyo mmoja wapo alipokuja hapa karibuni akauliza hilo swali, na Mungu ambariki, amtunze, amlinde, amtie nguvu, amuimarishe. Amefanya uamuzi, alikuwa amefanya uamuzi vizuri sana na ameendelea kufanya uamuzi mzuri. Uamuzi mzuri aliyofanya, Roho wa Mungu aliniambia, kabla hujajibu hilo swali, hebu muulize ameokoka lini? Ndiyo, ni kawaida yetu huwa tunapenda kumuuliza mtu ameokoka lini ili tujue huyu ni mchanga, huyu ni amekomaa, huyu labda tayari ni mtumishi, tumpe masomo ambayo yatamsaidia kwa kiwango chake. Kwa hiyo nikamuuliza leo swali. Akanijibu hivi, mimi nimeokoka jana. Yaani jana yake kabla ya kuuliza swali. Ameokoka jana yake, kesho yake akawa anajiuliza mimi karama yangu ni nini? Ni swali zuri sana. Ni vizuri kujua. Lakini ningemkosea yeye na ningemkosea Mungu kama ningeanza kumrukia kumwambia mambo ya karama, na ambayo nimeanza kusema hapa, mtu yoyote yule, unless mtu anasema yeye amepewa karama ana kipaji kapewa na Roho Mtakatifu, wa kumwangalia mtu na kumwambia mtu karama yako ni fulani, ni wachache sana. Hakuna mtu ninayemjua mimi ataweza kukuangalia hivi akwambie, hata kama ni mchungaji wako wa miaka mingi. Labda mchungaji wako wa miaka mingi amekuombea sana, amekufundisha sana, Roho wa Mungu anamsemesha vitu vyako sana, huyu anaweza kukuambia. Ila atakapokuambia kitu kama hicho, hakikisha akupe na mwongozo, kwa sababu karama zinaua. Sio zinaua mtu kimwili, zinaweza zikaua safari ya mtu ya kiroho. Karama zina hatari ukizipokea bila ufahamu. Karama ni hatari ukizipokea bila mwongozo na kujazwa Roho Mtakatifu. Ni hatari. Kwa sababu gani? Wengi wametumia karama kupata pesa, kuinuka kiburi. Kuinuka kiburi, wanakuwa kinyume na kanisa ambalo wamepandwa. Kila mtu amepandwa huduma fulani.
Mimi binafsi kuna kanisa nimepandwa na baba wa kiroho huku Marekani. Ndio nimeelekezwa na ndio kiukweli kila na yule baba yangu wa kiroho anasemeshwa mno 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 na Roho Mtakatifu. Toka ametufahamu nadhani 2016 huko kama sikosei. Toka ametufahamu kuna vitu Mungu alimuelekeza kuhusu sisi na anavitimiza na hajaacha kuvitimiza. Sasa ninarudi kwenye swala la karama. Hatari ya kujua karama na huna neno ndani yako, hujasoma maandiko kayaelewa, hujajua kuhusu Roho Mtakatifu ni nini, ukapata mafundisho ya Roho Mtakatifu, ukawa katika hali ya kumsihi Bwana Yesu akujaze Roho wake Mtakatifu. Huna maombi ya maombi na kufunga, lakini una karama. Wapo kabisa, wapo wanaokoka tu wanapewa karama. Wapo kabisa, na kuhakikishia wapo karama. Mwingine anataka ajazwe karama, lakini ukimwambia naomba andiko mawili matatu kuhusu karama, hajui, hayajui. Ni hatari kubwa sana. Nitakupa mifano mitatu. Mfano wa kwanza, uone karama mtu akuta mtu yani hivi, haya mifano mitatu inakuhakikishia kwamba karama haipeleki mtu mbinguni. Nikamkumbusha huyo mpendwa wetu, nikamwambia kumbuka, uliokoka ili uingie mbinguni. Unapookoka uingie mbinguni, kuna safari inatakiwa uenende, kuna jinsi unatakiwa uenende, ujue neno, ujue kuomba, ubatizwe kwa jina la Yesu. Umebatizwa? Ni muuliza swali la pili, umebatizwa? Bado. Kaambia unatakiwa ubatizwe kwa jina la Yesu, upate mafundisho, ujue kwa nini unatakiwa ubatizwe. Usiende tu kubatizwa kwa sababu mtu anakuambia, kwa sababu tunakushauri. Ufanye vitu na ufahamu. Yaani nikamwambia ukifanya vitu hivi ninavyokushauri, ubatizwe kwa jina la Yesu Kristo, jifunze mafunzo ya Roho Mtakatifu, soma neno, jua kuomba, jitahidi kuomba na kufunga. Roho Mtakatifu ataanza kusema na wewe, kukuongoza. Utaona ni kama wazo, ni kama msukumo, ni unajikaribisha karibu na Roho na Yesu Kristo kupitia Roho wake. Unajisogeza karibu, unakuwa una uhusiano na Roho Mtakatifu, ili hizi karama alizokupatia, hizi karama atakazokupatia, anaweza kufanya nini? Siku ya mwisho hutakuwa katika wale walioambiwa ondokeni kwangu siwajui. Yaani hao ni wale ambao walitumika kabisa na watu walifunguliwa, watu walipokea, watu walipona, watu walimjua Yesu, watu waliokoka, lakini wanaambiwa ondoka kwangu sikujui, ondoka kwangu sikujui. Hatari sana. Ina maana Yesu Kristo akikwambia ondoka kwangu sikujui, mbingu unaingia kweli? Ni hatari. Sasa nitakupa mifano mitatu. Mfano wa kwanza, na ninampendwa mtumishi mmoja, mama mmoja, anampenda Yesu sana, anamtumikia Yesu sana. Ni muujiza unaotembea huyo mama kwa jinsi mapito aliyopita. Yeye alipata ugonjwa ambao alitakiwa afe kupitia huo ugonjwa. Ugonjwa ulishindikana hospitali, ugonjwa ulishindikana. Kizuri huyo mama alikuwa ameokoka vya kutosha, na aliupata yuko mdogo, chini ya miaka 20 kama sikosei, chini ya miaka 25. Alikuwa bado mdogo sana. Ndugu huo ugonjwa alimwambia, wewe si tuende kwa waganga wa kienyeji upone. Uzuri alikuwa anaelewa maana ya wokovu na thamani ya wokovu. Vile aliokokaga mdogo sana, alikuwa anakataa. Akasema ni afadhali nife kuliko kwenda kwa mganga wa kienyeji. Aliyemuombea sasa, aliyemuombea kiasi kwamba Mungu akampa uponyaji kwa jinsi ilivyompendeza Mungu kumpa huo uponyaji, mpaka leo yuko hai. Hiyo hali ameponywa miaka 25. Yuko hai, anahubiri Injili, anashuhudia. Yule mchungaji aliyemuombea, ukisikia ushuhuda wake huyo mama, ukihitaji huo ushuhuda nitakutumia. Yule mchungaji aliyemuombea alikuwa ana karama za hali ya juu. Yaani mtu ana karama, anaambiwa kuna mtu atakuja siku kadhaa zijazo, ana shida hii, utamwombea hii, nataka umuombee. Mchungaji alikuwa anafunga na kuomba, Anasemeshwa na Yesu Kristo moja kwa moja kwa roho wake. Anaona vitu hatari kwa karibu sana na kwa umakini. Huyo ndio alimwombea. Alimwombea kwa vita, alimwombea kwa safari, kwa mapito ya hali ya juu mpaka akapona. Huyo mchungaji leo hii, ninavyofahamu mimi mpaka leo hii, alikuja alikamatwa na shida ya kuoa wake wengi. Mpaka leo yuko kwenye utata kuingia mbinguni kwa staili hiyo. Huo ni mfano wa kwanza. Karama wanasema ni kama zawadi. Mara nyingi karama huwa haziondoki. Mara nyingine huwa haziondoki. Mara nyingine. Kwa mfano mtu anapewa karama ya kufundisha, kuona, kuhubiri. Karama zipo, karama zipo, nitazitaja. Tutaenda somo sehemu nyingine, tutasoma hizo. Ndio maana unaona kuna watumishi wa Mungu wanatumika kwenye huduma na watu wanafunguliwa, ila maisha yao mbinguni hawaendi. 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 Wamekamatwa na hizo dhambi. Mfano wa pili ni kaka yake na huyo huyo mama, kaka yake alikuwa naye ana karama sana ya kusemeshwa vitu na Mungu. Sana sana sana. Ni ya unabii, kama sikosei unabii. Anasemeshwa vitu na vinakuwa makini na vinatokea. Mungu anamuonesha kitu aidha kwa ndoto au kwa kumsemesha moja kwa moja au kuoneshwa maono na kinatokea. Huyo kaka yake naye alikuja akaanguka kwenye dhambi. Alijichanganya na vitu visivyofaa, vitu vya giza. Nadhani aliingia kwenye mambo ya ushirikina, nadhani aliingia kwenye mambo ya wanawake hayo, nadhani aliingia kwenye mambo ya mpaka, nadhani kuna wakati alimwambia ndugu yake kwamba aliua, kiasi kwamba alikuwa kwenye mahali pabaya, akakamatwa kwenye hali ya kuambiwa wewe Yesu hawezi kukuchukua, kukukubali wewe. Wewe baki tu huko, endelea tu. Huyo huwezi. Yaani wokovu anaujua, neno anaijua, kweli anaijua, lakini mimi wanasema alishikwa ni kama na roho ya Sauli, sijui ile ya kushindwa kutubu, roho ya Haruni aliyeambiwa naenda mlimani kukuua, akashindwa kutubu. Hatukuona kwenye maandiko kwamba alitubu. Labda alitubu, sijui. Huyo kaka yake alikuwa kwenye hiyo. Kizuri kilichomtokea huyo kaka mtu, alikuja akapata neema. Niseme neema gani? Alipata shida ya ugonjwa wa macho. Kidonda kwenye jicho. Sijui kuna kitu kilimchoma. Yaani kidonda kilikuwa ni cha hatari. Cha hatari. Akawa anatafuta pesa ya upasuaji, pesa ya matibabu, kidonda kitibiwe. Mungu alikuja akamponya. Hivi karibuni tu ameponywa. Shangaa, saa ile ameponywa, bado ile roho inamvuta atoke kwenye uwepo wa Bwana, arudi kwenye maisha yale aliyokuwa. Hebu fikiria. Lakini wapendwa, ndio maana anasema kila mtu aliyeokoka hakikisha, hakikisha. Wengine wanaomba kwa viwango vya juu, wengine wanaomba kwa viwango vya kawaida. Ni wewe Mungu, wewe usijione kwamba mimi ninajua kuomba sana, usijui kuomba sana. Mradi wewe omba kwa imani. Kila Mkristo ameitwa kuomba kwa imani. Ninazungumza nini? Usiache kuombea ndugu zako ambao hawajaokoka. Usiache kuombea watu wa nyumba yako ambao hawajaokoka. Usiache kuombea watumishi wa Mungu nao wajua. Wataje tu kwa majina. Wewe wataje tu. Yesu Kristo kwa uwezo wa Roho wake Mtakatifu anajua hawa ni mapito gani. Kuna vitu atawalinda navyo. Kuna vitu atawaepusha. Usijali mtumishi wa Mungu hakuelewi siku hizi. Anakuona wewe uko kinyume naye, hakuelewi. Mwingine kulingana na ulivyoitwa, unavyosemeshwa na Mungu utembee, haueleweki. Ni sawa, acha wanadamu wasikuelewe. Wewe shikilia Mungu alichokupatia. Na sio lazima Mungu anachokusemesha kama sisi tulioitwa kwenye kutembea na Yesu kwa njia hii tofauti. Sio kila mtu nitamueleza Mungu kaniambia 1 2 3 4. Mungu alinionyaga hivi, akasema sikiliza nikwambie. Mimi ndio nitakuhukumu siku ya mwisho. Mimi ndio na uwezo wa kupeleka mwanadamu mbinguni au jehanamu. Mtu yoyote yule, mtumishi au muumini. Na akaniambia hata mume wako huyu, sio kila kitu ninavyokusemesha, ninavyokuamrisha ufanye, nitamsemesha yeye. The same way yeye ninavyomsemesha mume wako, sio vyote nakusemesha wewe. Anayepaswa kujua nitamwambia, asiyepaswa kujua songa mbele na mimi. Acha kujieleza kwa watu. Maana mimi ni mtu ambaye napendaga kuwa na amani na watu wote. Sipendi mtu awe na kinyongo na mimi, awe na wanasema vijana wa siku hizi, awe na bifu na mimi. Kwa hiyo nilikuwa natafutaga kujieleza, ila Mungu ameniambia acha. Kwanza nitakuhukumu, utawaambia watu ambao hawastahili kuelewa ninachokuambia, wakaanza kuzungumza kinyume na wewe, wakaanza kutangaza kinyume na wewe, wanaambiwa watu wasiostahili. Nyamaza, tembea safari ninavyokutuma. Ndicho maana unaweza ukaona Mama Sims yuko kimya na masomo siku hizi. Huwa kuna sababu. Huwa kuna sababu, aidha ninaomba, kuna masomo mengine napata mapungufu na nazidiwa na majukumu, nachelewa kuyatoa hivyo. Saa nyingine kuna mapito mbalimbali kwenye familia. Lakini hamna excuse, tunatakiwa tutii kwa wakati. Turudi kwenye ushuhuda. Ninasema kizuri cha huyo ndugu aliyepata shida ya kidonda kwenye jicho. Alikuwa na huyu mpendwa mama huyu mtumishi wa Mungu, akuacha kumlilia Mungu. Yaani unajua kufunga kwa kujitesa. Kufunga kwa kujitesa. Jinsi alivyoponywa huyo mama, ukimwangalia utasema huyu anawezaje kufunga? Kwa wale ambao hawawezi kufunga, nitakutumia ushuhuda wa huyo mama. Nadhani nitaweka kwenye chini ya hii video hapa. Utaikuta ushuhuda wa mama mtumishi. Nitasema ushuhuda wa mama mtumishi. Anafunga kavu. Anafunga kavu zaidi ya masaa 24. Anafunga kavu. Jinsi anavyoongozwa. Yeye ndio alivyoongozwa. Sio kwamba mtu mwingine amuige. Unafunga kwa mafunuo. Mungu anapokuongoza, jisukume, ji-challenge. Huwezi kufunga masaa kadhaa, wewe ji-challenge. Hutakufa. Hutakufa. Haijalishi unatumia dawa sijui za nini na nini. Mungu yuko ajabu sana. Unapomwamini katika kuamini vile, ukafanya kwa imani, anakuponya katika wewe kujitoa. Unajikuta zile dozi za dawa haunywi na unaponywa umo umo, umo kwa umo. Ni roho ya Mungu, lakini akuongoze, umwambie akupe neema. Na ukiona unajaribu na bado hujapata neema, sio kwamba ndio ukate tamaa. Ninaongea kumpa mtu neno la Mungu moyo kabla tujaingia somo la maandiko. Sasa huyo mama alimuombea, endelea kumuombea na kumuonya. Wewe Mungu ametoka kukuponya, unataka kurudi, unasema mniache, anakuwa anasema niache niende, niache niende kwenye mambo yangu niliyokuwa maisha yangu niliyokuwa naishi. Aliendelea kumtia moyo na akaendelea kumuombea. Kutokana na yale maombi, kitu kizuri Mungu alichofanya. Si ana karama yeye, hakunyang'anywaga karama ujue. Mara nyingi watu hawanyang'anywagi karama, wengine wao hawanyang'anywi karama. Aliendelea yule mtu aliyekuwa na shida ya jicho. Kwa nini asipate ndoto yenye maono? Ndoto yenye maono ya kuonya kwa ukali. Alipata ndoto na maono, yuko jehanamu, kwenye moto. Baada tu ya kutiwa moyo, usiondoke, usimwache Yesu, ametoka kukuponya, akapata hiyo ndoto. Kwa nini asirudi? Amerudi kwa Yesu. Ninadhani ushuhuda niliosikia mara ya mwisho, amerudi kwa Yesu. Ametulia kwa Yesu. Na tuendelee kumwombea Mungu afanye nini? Amuimarishe. Amuimarishe. Huna haja kumjua jina lake, wewe sema Baba Mungu, kwa yule aliyeponywa jicho, hebu muimarishe asije akaanguka. Unajua unavyoomba hivyo, yani nikwambie kuna kuwekeza. Unajua watu wanajua kuweka akiba benki au kuwekeza asset. Unapofanya maombi, unaombea wengine, watoto wa wengine, unaombea watumishi wa Mungu, unaombea waume wa wengine, ndoa za wengine, vijana wa wengine, watu wengine, wadada, wakaka, watu mbalimbali. Unajiwekea akiba mbinguni. Mungu anakuepusha. Kuna mashambulizi tunaepushwa kwa kufanya tu hivyo. Haya, hiyo ni ya pili, mfano wa pili. Mfano wa tatu, kuna mtumishi wa Mungu huko Marekani, ni askofu kabisa, ni askofu. Kwao ni Jamaika, anaendaga anafanyaga huduma kwao, amefungua makanisa ninaamini, ana maaskofu wako chini yake, ana huduma kubwa. Lakini mpendwa wangu, na Mungu alikuwa amemsemesha, funga, omba, Mungu anamsemesha na wakati namfahamu, maanake tumeacha mawasiliano na hilo kanisa kwa kitambo. Mpendwa wangu, ni kwa nini kutokana na vitu viliingia katika maisha yake, sijajua sababu hasa. Najua kanisa lilikuwa na changamoto, linahitaji pesa. Marekani Ukiambiwa ufungue kanisa, usifungue kanisa hujaambiwa. Ndio maana watu hawatuelewi sisi hatujafungua kanisa. Usifungue kanisa Mungu hajakwambia ufungue kanisa. Marekani ufungue kanisa, uwe makini na swala la madeni. Nyumba nyingi Marekani zinanunuliwa kwa madeni, ujue hiyo siri. Sasa wewe uwe tayari una karama na sio karama, uwe na neema na hekima ya kufahamu. Nikitaka kuishi sana mjini, sehemu nzuri, nyumba ya kuishi, kanisa, biashara, utalipa, utanunua nyumba zenye deni kubwa. Kuanzia $200,000, 300, 400, watu wafika mpaka 500. Ukubali kuishi sehemu za hali ya chini. Sehemu za hali ya chini zikoje? Aidha ni nje mbali na mjini. Hospitali iko mbali, maduka yako mbali, ni mashambani. Na kule kuna mapambano yake. Utapambana lazima na weupe. Sehemu nyingi utapambana na weupe wasiotaka weusi wakae karibu nao. Kubali hiyo. Au ukae sehemu ambazo sio mzuri, za wavuta bangi, zina fujo. Hizo sehemu za hivyo nyumba huwa ni rahisi. Kubali sasa uishi mazingira hayo. Yaani Roho wa Mungu akuonyeshe. Sasa yeye kanisa lake lilipo ni kubwa, alinunua kanisa kubwa, aliingia mkopo kununua kanisa ni kubwa kama makanisa makubwa ya Katoliki haya. Ina maana bili ya umeme ni kubwa, malipo, waumini wake walikuwa wachache, waumini wake hawana uwezo. Aliingia kwenye hali ambayo kiukweli kwa tulihakikisha kwa mapito tuliyopitia sisi, aliingia kwenye dini. Ukija kugugo dini ya Wamuni, MOO, nadhani MOONIE au MOONY, dini ya Korea, kanisa la Wamuni. Yaani wao waanzilishi walianzilisha kanisa, wanapangia watu ndoa, wana pesa hatari. Wanapangia watu ndoa, wana watoto wa huyo Muni amefariki, wana makanisa ambayo ndani ya kanisa wamekaa na bunduki. Yaani wamepata mafunuo yao ya kivyao. Hao ndio nadhani alijiunga nao, sababu alijaribu kutupeleka huko. Huko lazima upeleke watu kuwaunga huko. Mungu wa Israeli. Mungu akatuokoa, alitutumia staili nyingine tofauti kutupeleka huko kwamba njoni, tunatoa awadi, tunataka kupongeza wale ambao wanafanya huduma mbalimbali. Sisi kwa heshima tunamheshimu, hatukujua yote hayo, tukakubali twende tupewe hiyo awadi. Kwa sababu nini? Ameturekomendi tuende. Tulivyoenda, mpendwa wangu, tulikuta mambo mengine. Kwanza mlangoni kuna kiingilio. Pili, kiingilio hicho ni cha chakula, sijui hatukuwa na shida ya chakula. Tukakaa, Roho wa Mungu akatuambia kaeni, kuna vitu nataka muone mjifunze. Tukaona hapo kuna kujiunga, kuna kujaza fomu, mambo tuliyaona hapo, mengine sina haja kuyasema, ila ni mambo fulani tu ya kunini, kujiunga na chama, huduma fulani. Alafu ikafikia wakati wanataka kufanya meza ya Bwana. Hapo Roho wa Mungu akatuambia sasa mnaondoka, ondokeni. Tukawaacha na meza yao ya Bwana hapo, wanaitayarisha. Umeona, huyo mtumishi wa Mungu leo amejiunga na hayo. Sitasema mengi juu yake, ila cha kusikitisha ndio hicho. Karama, upokee karama bila neema ya kunyenyekea chini ya uwezo wa Roho Mtakatifu ni hatari. Ni hatari sana. Ni hatari. Sasa ndicho maana huyo mpendwa nilimwelekeza, ni vizuri umepokea Roho Mtakatifu, ni vizuri una hamu ya kujua karama zako. Karama nilimwambia zinakuja kama matokeo. Mara nyingi kuna wale ambao wanapewa, anaokoka leo, siku hiyo anapewa na karama, wapo. Siku hiyo anajazwa na Roho Mtakatifu, wapo. Lakini nikamwambia mara nyingi karama zinakuja kama matokeo ya jinsi unavyotembea na Yesu. Ndio karama zako zinafunuka tu, zinainuka tu ndani yako. Kwa njia hiyo unakuwa una neno la kutosha ndani yako, una neema na uongozi wa Roho Mtakatifu ndani yako wa kutosha, hautaanguka. Sio rahisi kuanguka, sio rahisi kukengeuka, sio rahisi kutumia vibaya karama. Utazitumia kwa unyenyekevu. Na unakuta kuna karama nyingine nimejifunza, Hata mimi zimenitokea. Kuna wakati ninakuwa ninapewa unabii wa mtu, yaani unakuja kwa nguvu, unawaka ndani yangu, nashindwa kunyamaza mpaka nimpelekee yule mtu ujumbe wake. Neno la ufahamu, neno la hekima, nakuwa nimepewa. Ninampelekea, ile karama inaondoka wakati ule, muda wake umeisha. Ndoto, saa ingine napewa ndoto, na ni hatari sana kuwa mtu ambaye wewe unaamini ndoto zaidi kuliko neno la Mungu. Kwa sababu gani? Saa ingine adui anatuletea ndoto. Wako wangapi? Wako wachache ambao wameoteshwa ndoto kuhusu mimi. Eti mimi na mtumishi wa Mungu tunavuta sigara. Nikacheka, nilicheka, nilicheka mpaka nikatoa machozi. Nikasema nikwambie kwanza, sijawahi hata siku moja kushawishika na sigara. Kwetu kwa baba yangu, mimi nimekuwa baba yangu havuti sigara, mama yangu havuti sigara. Labda kuna wajomba huko kwa mbali, wako wanaishi huko kwao. Sikuwahi, hakikuwa ni ushawishi wangu wala hakujawahi kuwa kishawishi changu kuvuta sigara au kuvuta kitu chochote. Nilicheka kweli kweli. Nilimchekesha nikamwambia mimi hata pombe ilinishindaga. Pombe ilinishindaga. Nilifundishwaga nilipokuwa huko zamani, miaka ya zamani. Nisio nilifundishwaga, nilijaribiwa kupewa hiyo pombe. Ilinishinda mie. Mungu nadhani alionaga nitakuja kuwa kwenye kazi yake. Nilikuwa siwezi. Tena mimi nilikuwa mdogo ndio namshauri baba yangu. Baba, mama, baba, si pombe uache sio nzuri. Na miaka 6 7 nilikuwa najua nini? Sijaokoka. Mimi nimeokokea na miaka 15 sijui 16 huko. No, miaka 20 nimeokoka. Nilikuwa na miaka 19 20. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mpendwa, kwa kifupi ni hivyo. Kwa kifupi ni hivyo. Karama kuzijua ni jinsi unavyotembea na Roho Mtakatifu, jinsi unavyotembea na Yesu, jinsi unavyomfuata Yesu, jinsi unavyomshika Yesu. Ehe. Jikite zaidi kwenye hiyo karama ikupeleke mbinguni. Ni uhusiano wako na Yesu Kristo, kutii kwa neno ndio kunakupeleka mbinguni. Umeona? Kwa hiyo ujumbe wangu usiwe mrefu sana. Tutaenda kujifunza neno la Mungu kuhusiana na karama za Roho Mtakatifu. Naye Bwana Yesu atatupa neema. Tutaangalia maandiko hayo yote na nitayakusanya, itatusaidia ili tuwe tayari. Kama umeshapokea karama, ujue uenende vipi katika hizo karama. Utakatifu ni priority kubwa kuliko zote. Utakatifu kulingana na neno la Mungu. Utakatifu pia kulingana na Roho Mtakatifu anavyokuongoza. Unaona? Ni muhimu kwa sababu unataka katika safari yako ya wokovu uje uingie mbinguni. Sio tu uwe na karama. Na karama ukiwa una karama na hujajikita kwenye neno la Mungu na uhusiano na Roho Mtakatifu, lazima kiburi kitakuingia. Mimi niko tayari, mimi siku hizi ni mtumishi, nina hiki, ninaona hivi. Mwingine karama utazitumia kucontrol watu, kutawala watu, kuendesha watu. Na Mungu hakutuita kutawala watu, kuendesha watu. Uno, we fanya hivi, nimeonyeshwa hiki, fanya hiki, wewe. Wakati kila mtu atasimama kwa ndio, mwambie mtu, mimi nimeonyeshwa hiki na hiki na hiki na hiki kuhusu wewe. Umemaliza. Kama unasukuma ndio Roho wa Mungu akwambia. Baada hapo muachie yule mtu atembee safari yake na Yesu. Ndio maana sisi tunatoa mafundisho, tunafundisha, ni wajibu wa mtu kufuatilia. Ni wajibu wa mtu mwenyewe kufuatilia. Atafuatiliaje? Atatii vipi? Ni wajibu wa mtu mwenyewe. Kwa hiyo ninaomba Mungu akubariki. Umesikiliza mpaka hapa. Bwana Yesu akubariki, akushike mkono, akufundishe, akufunulie yote ambayo unatakiwa kuyajua. Yote, ili katika safari hii ukawe katika wale wamestahili kuingia paradiso wakati wa Bwana ukifika. Asante na Bwana Yesu akubariki. Hili somo litaendelea katika siku zijazo kwa neema zake Yesu Kristo. Tutachambua maandiko hatua kwa hatua kwa hatua kwa hatua. Amina. Asante sana.